Serikali ya kaunti ya Busia imeshirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kutoa mafunzo kwa wanauchumi wa kaunti na maafisa wa bajeti kurahisisha upangaji wa bajeti ya sekta ya kijamii ili kushughulikia mapengo yaliyobainishwa katika makadirio ya bajeti. Afisa mkuu wa mipango ya kiuchumi Isabella Odoyo alisisitiza haja ya kutumia mbinu sahihi za gharama sambamba na zana zinazofaa ili kuwezesha kaunti kuunda hati za mipango zinazoweza kutekelezeka kwa urahisi. Kwa mujibu wa Simiyu Robert, mtaalam wa sera za kijamii wa UNICEF, mafunzo hayo yataimarisha uwezo wa kaunti wa kukadiria gharama halisi katika kutoa huduma muhimu ikiwemo afya, elimu, ulinzi wa kijamii, maji na usafi wa mazingira ili kuboresha maisha ya watoto na makundi yaliyo kwenye hatari.
We invited the UNICEF to partner with us in areas of cost budgeting, especially in the area of social sector budgeting, because we realize that there's a gap in that area in getting our estimates in the annual development plans, which is the beginning point in making our budget reallocations. We have also learned a lot and had an overview of the costing tools and the budget cycle. We understand that the application of these costing methodologies will at least assist us in making good planning documents that can be used in decision making.
This training is coming at the right time as policy directions are changing from program-based budgeting to zero-based budgeting approach. And we find that this training is very important because the space of data, or data and information in terms of making decisions on how the resource envelope is allocated.
Mbunge wa Nambale, kaunti ya Busia, Geoffrey Mulanya amewataka wahudumu wa bodaboda kutoka eneo hilo kuhakikisha kuwa wamejisajili na bima ya afya ya SHA ambayo ametaja kuwa itasimamia gharama ya matibabu iwapo wanahusika.